Kuna watu wanaitwa kiguru na njia.
Hapo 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 hapo. Yes.
Hawa wanaitwa vigodoro, sijui ni vitu gani, mimi sijui, ni mgeni kwenye hayo mambo.
Yes.
Lakini hata ameolewa,
Hapo.
mume akienda kazini na yeye anaenda kijiweni.
Hapo.
Akisikia ngoma za vigodoro anaacha ugali na mboga anaenda.
Yes.
Ni watu wanapenda stori na hadithi zisizowasaidia kuliko mambo ya muhimu.
Amen.
Watu wenye roho ya Kaini, mambo ya msingi hawayachukulii uzito, yasiyo na msingi ndio ambayo wanayapa kipaumbele kwenye maisha yao.
Yes. Amen. Yes. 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 Amina.
Mahali wanapoenda kupoteza muda wasipate chochote ndio kipaumbele, ndio wanafurahia.
Hey. Yes. Amen.
Asi tukapige story.
Hey.
Story.
Hapo.
Maisha sio story.
Sio.
Maisha ni kazi.
Ndio.
Mafanikio sio maneno.
Sio.
Mafanikio ni kazi.
Kazi.
Ni kufanya kazi.
Amen. Yes.
Mpaka wa Kaini ni mpaka ambao umewekwa katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Yes. Yes.
Watu wanaishia hapo.
Yes.
Wanashangaa kila wanachofanya kuna mahali wanaishia.
Amen.
Wakigonga hapo wanarudi chini.
Mm.
Ni watu ambao wanakubaliana na kuridhika. Asema Bwana, hivi ndivyo tulivyo, huwa hatufanikiwaje, tufanyeje? Anaamua kuridhika na hiyo hali aliyonayo.
Yes.
Kuna mpaka unafanya mpaka maamuzi yako yanakuwa na mwisho.
Yes. Amina. Mm. Amina.
Kila unachokifanya kinakutana na ukuta.
Yes.
Leo huo mpaka tunaufuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Futika.